Niliwaona wanyama wakubwa wanne, Danieli mtu wa Mungu anaeleza. Wa kwanza alikuwa simba, wa pili dubu, watatu chui, wa nne anatisha. Niliwaona wanyama wakubwa wanne, Danieli mtu wa Mungu anaeleza. Wa kwanza alikuwa simba, wa pili dubu, watatu chui, wa nne anatisha. Mnyama yule wa kwanza, Huo ni ufalme wa Babeli ya zamani, Nebukadneza. Mnyama yule wa pili, Huo ni ufalme wa Wamedi na Wajemi, Dario na Koreshi. Mnyama yule wa tatu, Huo ni ufalme wa Wayunani wa kale, Alexander Mkuu. Mnyama yule wa nne, Ni wa kutisha, kueleza sifa zake inatishia.
Mnyama wa kwanza alikuwa simba mwenye mabawa ya tai. Mnyama huyu ni utawala wa Babeli ulioanza kutawala dunia tangu mwaka wa 605 hadi mwaka wa 538 kabla Kristo kuzaliwa. Kiongozi wake wa kwanza alikuwa Nebukadneza na baadaye Belshaza.
Mnyama wa pili alikuwa dubu mwenye mbavu tatu kinywani mwake, naye aliinuliwa upande mmoja. Huu si mwingine, ulikuwa utawala wa Wamedi na Waajemi ulioanza kutawala dunia tangu mwaka wa 538 hadi mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mbavu tatu kinywani mwake ni mataifa matatu ya Afrika ambayo utawala huu ulitawala: Ethiopia, Misri na Libya. Kuinuliwa upande mmoja ilimaanisha Wamedi watatawala kwanza na kisha Waajemi.
Mnyama wa tatu alikuwa chui mwenye vichwa vinne na mabawa ya ndege. Huu ni utawala wa Yunani wa zamani. Kiongozi wake wa kwanza alikuwa ni Alexander Mkuu aliyetawala dunia akiwa na umri wa miaka 25. Na baada ya kifo chake kwa ulevi kupita kiasi, ndipo wakatokea makamanda wanne ambao ni Ptolemy, Lysimachus, Seleucus na Cassander. Utawala huu ulitawala dunia tangu mwaka wa 361 hadi mwaka wa 168 kabla ya Kristo kuzaliwa.
Mnyama wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha mwenye pembe 10 na vichwa 7. Huu si mwingine, ulikuwa utawala wa Rumi ya kipagani ulioanza kutawala dunia yote tangu mwaka wa 168 kabla ya Kristo kuzaliwa hadi mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Pembe ndogo ni utawala wa Rumi ya kidini uliowatesa watu wa Mungu kwa kipindi cha miaka 1260 tangu mwaka wa 538 hadi mwaka 1798 baada ya Kristo kuzaliwa. Wapendwa, tunapaswa kusoma vitabu tujue pembe ndogo ni nani na anafanya nini katika ulimwengu wa roho. Bwana awabariki sana.